Yamekuwa huu ni upepo wa kwenda kuokota. Unaposema upepo wa kwenda kuokota, lazima ujue promo code yako ni ipi ya ushindi. Kwa watu ambao tupo kwenye smartphone, kwenye kichwa chako tembea, ingia tu www.nationallottery.co.tz. Hiyo ndio kodi yako ya ushindi. Ukiwa unatembea tuna kodi hiyo, tunakwenda kuokota. Nimependa kwanza mchezo. Website ipo simple. Mtu ambaye amesoma hajasoma anaweza akacheza, na mbali ya kucheza una win. Cash out ni vile unavyotaka wewe, maamuzi yako. Mzigo utoe uingize zako kwenye simu yako au utoe ufanyeje, maamuzi yapo kwako. Nimependa sana moja kati ya mainfluencer ambao kwenye sehemu za hela, mimi napenda michezo ya hela. Na ndio maana mimi I'm the one of having a big house in Tanzania. 1.4 billions.
Is that so?
Of course. Sasa unapataje mihela kama hiyo? Mihela kama hiyo ni sehemu ya michezo ya hela. Sasa National Lottery sasa imetuletea opportunity sisi kwenda kuokota. Naweza nikasema iko kwa sababu kila siku tunapata mshindi. Kwa hiyo maamuzi ni yako, ufanyeje? Uingie kwenye loto moja kwa moja au uje kwenye kwanza kitu ambacho nakipenda watu wa kike wanapenda spin to win.
Cash.
Spin for cash. Ule mchezo ndio wanawake wanaupenda sana. Kwa sababu anaweza kukaa kwenye simu ukajua anakupiga picha kumbe ana spin. Ana spin, ana spin. Lakini nimependa balloon. I like it balloon. Unavozidi kulijaza ndio maokoto yako yanazidi. Likipasuka umekota, umekosa. Kikubwa tusiwe na tamaa. Mchezo wa kamari hautaki tamaa. Mchezo wa maokoto hautaki tamaa. Usiwe na tamaa. Umeona mpata kusanya, umepata kusanya, umepata kusanya, mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo twende kwa pamoja, tunasema amini, cheza, ushinde. Kodi ya ushindi hapa. Kwa pamoja waandishi wa habari. Amini, ushinde.
Cheza, ushinde.
Pamoja loud. Amini, cheza, ushinde.
Amini, cheza, ushinde.
That's the code. Alafu una kichwani unaishika www.nationallottery.co.tz. Umemaliza. You're warmly welcome my brother.
Thank you.
Uchiwe ni wena.
Mwijaku, kabla hujaondoka hapo, tunaona trend ya vijana wengi sana kucheza kwenye kamari kwa sasa kwa Tanzania, ikiwemo betting na masuala mengine imekuwa kubwa. Mnafikiri nini hasa vijana mnakutana nacho, wewe mwenyewe ukiwa miongoni mwenu? Kwa nini wengi mnaangukia kwenye kamari lakini japokuwa wanasema usicheze kwa kiasi hicho? Unafikiri nini kinapelekea vijana wengi mnaangukia kwenye kucheza kamari?
Ngoja nikwambie kitu kimoja kizuri. Sasa hivi kwanza vijana wamekuwa na source nyingi za income. Yaani tuna vyanzo vingi vya pesa. Kama tuna vyanzo vingi vya pesa, unatakiwa ujitengenezee sehemu ambayo utakuwa na continuity sasa ile. Huku umekuwa balozi, umekuwa balozi, lakini what if mwezi haujafika? Unapata wapi maokoto yako? Ndio unaingia kwenye michezo ya kubahatisha. Mchezo wa kubahatisha iko duniani kote. Sasa kama wewe unarudi nyumbani kwako unaambia mke wangu otea mkono huu na mkono huu wapi una hela? Ule ni mchezo wa kubahatisha. Kwa hiyo akisema huko amekula, akisema huko amekosa. It's entertainment. Unajua kuna muda ukicheza unakuwa entertained mwenyewe. Ukispin, ukishinda unakuwa entertained. Lakini wale wa balloon, kwanza ukilipuliza lile balloon mwenyewe unasikia raha. Mimi wakati unalipuliza pale nika nahisi kama mwanamke ambaye ni mjamzito tumbo linavyojaa. Linavyojaa, linavyojaa, linavyojaa. Kwa hiyo unakuwa entertained lakini huku unapata maokoto. Kwa hiyo apart from that kupata maokoto, tuna refresh kule. Nimependa ile ya danadana inaitwa nini?
Football X.
Football X. Yaani kuna Football X, utaalamu wa kupiga danadana tu. Sasa imagine unaweza usinunue PlayStation sasa hivi kwako, ukachukua lile tu ukaamua zako ukaenjoy maisha. Kwa hiyo unaenjoy maisha huku unapata maokoto. Kwa hiyo vijana sasa hivi wengi tunajua maokoto yako wapi. Na sehemu kama hizo vijana lazima wawepo. Maisha hayana guarantee, wewe kesho una uhakika. Ubalozi kesho uliokuwa nao au kazi uliokuwa nao utaendelea kuwa nayo. Kwa hiyo lazima ujikumbatie mchezo wa kubahatisha. Maokoto yako mengi ndugu zangu ni waandishi wa habari, na nyinyi mshiriki muokote, najua hali zenu mnazopitia. Huku unapata bajaji, unapata bodaboda, unapata TV, unapata home theater. Hizo zote unaweza ukazipata kwa siku. Imagine kila siku. Sawa, utakosa mamilioni 50, hata bajaji, hata bodaboda, TV, home theater, utakuwa na gundu kaoge mtoni. Thank you my brother.